Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niwashauri wachungaji, nataka niwashauri wachungaji wenye ndoa, wachungaji wana watoto, wachungaji wana familia. Kitu cha kwanza, ukiangalia dunia, ukiyatafakari mambo ya dunia, unakuta ni ya kimaajabu. Sasa watoto wengi wa wachungaji ndio unakuta wanafanya vitu havieleweki, ndio unakuta magaidi, unakuta watu wanafanya mambo ya kuzini, mambo ya uuaji, mambo ya kuvuta bangi, ya kutumia madawa kulevya. Wengi ni watoto wa wachungaji. Sasa mimi leo nimechukua fursa hii ili niwashauri ninyi wachungaji au niwafundishe. Unaona, kuna wengine itakuwa ni ushauri, wengine itakuwa ni mafundisho. Sasa jambo la kwanza, unapooa ujue mnakutana na mtoto wa watu. Wewe ni mtoto wa mtu mwingine na ule mwenza ni mtoto wa mtu mwingine, unajua, na kila familia ina mambo yao wanayokubali. Unaona, unaweza kuwa mwanamke kumbe amezaliwa kwenye familia inayokuongozwa na mambo ya ukoo, inayoongozwa na mambo ya matambiko, unaona, wanayokubali miungu, unaona. Na wewe mchungaji unaweza ukawa umezaliwa kwa sehemu inafanya mambo kama hayo, unaona, lakini Mungu akauchagua wewe, Mungu akakuokoa wewe ukawa ni mchungaji, unaona. Ukishaokolewa ukawa mchungaji, kitu cha kwanza unafanya unafukuza mambo ya ukoo, unafukuza mambo ya ukoo, unafukuza mambo ya matambiko, kwa sababu inawezekana baba yako au babu yako alikuwa ni mtu mshirikina, alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mtu anaabudu miungu. Hujui ni mambo gani aliongelea kwa baba yako. Unisikize vizuri kwa makini. Hujui waliozaa baba yako au baba yako ametamka mambo gani kwako. Unaona? Sasa wewe ukisha kuwa mchungaji ndo unakatakata zile kamba walizowekeana, zile agano za kiuchawi, zile agano za miungu. We mchungaji ndo unakemea, unafukuza mambo yote waliokutamkia, mambo yote waliokuongelea. Unaona? Vifungo vyote wamekufunga. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, unamwombea mwenza, kwa sababu we hujui huo mwenzako, mke wako alikubaliana na vitu gani na baba yake au na mama yake au na bibi yake au walimuongelea mambo gani. Unaona? Sasa unakemea, unafukuza madhabahu ya uchawi, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya matambiko. Halafu sasa mkizaa watoto, wewe mchungaji inabidi ufukuze vile vitu wamekuongelea wewe au vile vitu walimuongelea mwenza, unavifukuza, unaita ulinzi wa kutosha. Halafu nasema Mungu, jinsi ulivyonichagua mimi na mimi nakukabidhi uzao wangu, uzao wangu uwatumikishe, wawe ni watumishi wa kwako. Unaona? Wewe baba, wewe mchungaji ndio unatamka mambo mazuri kwa uzao wako, kwa watoto wako. Unaona? Alafu nasema Mungu liye hai, kwa vitu walivyokubaliana na mke wangu, kwa vitu walimuongelea. Huwezi kujua mke wako yeye anaabudu nini, anaamini nini. Usione kwa sababu mnaishi pamoja, mnachangia kitanda kimoja, mmechangia kuzaa mtoto, yeye ana mawazo yake, wewe una mawazo ya kwako. Aliyechaguliwa hapo ni wewe, sio yeye. Unaona? Sasa na wewe inabidi muombee, halafu nafukuza zile nguvu kutoka upande wa mke wako, unauzibia, unaita ulinzi wa kusimamisha vile vitu ukoo wa mke wako, mambo ya ukoo, mambo ya matambiko ya familia ya mke wako vibaki kule kule, na mambo ya ukoo ya familia yako vibaki huko huko. Ni wewe na mke wako na watoto. Sijui tumeelewana hapo. Wale wengine unawaombea. Unaona?
Na watu wengine tena, sasa hilo nimezungumza kuhusu wachungaji. Wachungaji wengi wanasema watoto wao wamekuja hivi na hivi na hivi, kumbe hawajaita ulinzi, hawajakemea mambo ya matambiko, hawajakemea mambo ya ukoo, wenyewe tu wanasema ni mimi. Ujue mambo ya ukoo yanafuata, ni nguvu za giza zinafuata, yani wamekusacrifice wewe, wamekutolea wewe, wamepeana ahadi wale wazazi wenu, kwa sababu wewe unapozaliwa hujui, uko mdogo, mambo wanayokuongelea wewe hujui, vitu wanavyokubaliana kuhusu wewe hujui. Wanaweza kusema huyu akikuwa asifanikiwe, huyu akikuwa paka chukue uchawi, huyu akikuwa paka. Sasa kama hufanyi vile, unakuta kama havikamati wewe mzazi, vinakamata watoto wako au vinakamata wajukuu. Sasa ndio hapo wewe mchungaji unakemea, unaombea familia yako ili iongozwe na nguvu za Mungu, si ndio? Tumeelewana hapo? Na kwa wale watu wengine tena wana uwezo wa kuita Mungu vile vile. Sasa kitu nawaomba wale wengine, muwe mnaombea familia yenu, muwe mnatamka maneno mazuri kwa watoto wenu, sijui mmenielewa? Na muwe mnawaombea watoto wenu, muwe mnafukuza mambo ya ukoo, muwe mnafukuza matambiko, muwe mnakemea nguvu za giza, na Mungu aliye hai atawapigania. Ndugu zangu, haya ndio nilikuwa nayo, nikaona ni washauri wachungaji wenzangu, kwa sababu tupo kwa kufundishana, kwa kuelimishana. Unaona, kuna vingi unakuta mimi najua, wewe hujui, na kuna vingine wewe unajua, mimi sijui. Sasa tuwe ni watu wa kusaidiana, wa kuelimishana, wa kuonyana, unaona, wa kubebeana mizigo. Sasa hilo mimi nimeliongea ili viwasaidie ninyi mjue jinsi ya kuomba na kuombea familia yenu. Msiweke mambo tu ya tamaa eti naenda kuombea wale. Ombea kwako kwanza, fukuza hizo nguvu za giza kwako, nyumbani kwako, kwenye familia yako. Na washukuru wote walionisikia na watakayefanyia kazi hiyo, kwa sababu naomba muyafanyie kazi hayo, na Mungu aliye hai atawabariki, na Yesu Kristo mwana wa Mungu atawapigania. Asanteni sana, tuko pamoja.